Familia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikupitishe kidogo kwenye maoni ya watu ambayo wameweza kutililika baada ya Majizo kuonekana design kama kaweza kujibu mapigo kwa mkewe ambaye ni Elizabeth Michael baada ya Diamond kutoboa siri kwamba Elizabeth Michael bwana, kuna klipu zipo ambazo zinaonesha yeye pamoja na Rayvanny wakiwa na kwichi kwichi. Sasa Diamond anasema na wazi itakuwaje endapo zile clip zikivuja za Vanny pamoja na Lulu. Je, ndoa ya Lulu itaendelea kuwepo au ndo Majizo ataivunja? Ni kitu ambacho kimeweza kuibua mambo mengi, watu wengi walikuwa hawafahamu. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sifahamu kwamba kuna, nilikuwa ni skendo skendo tu, lakini nilikuwa sisilii maanani kwa sababu mambo ni mengi mitandaoni, kila siku linaibuka hili, linaibuka lile, linaibuka hili, linaibuka lile. So hii hapa hivi imekuja kudhihirishwa kabisa kwamba du, kumbe kweli bwana, mambo ya kwichi kwichi yalikuwepo. Baada ya Majizo bwana kuwa amefuta picha, huyu hapa anasema kwamba Diamond anataka kuvunja ndoa za watu jamani. Anakufanyia mambo, anatufanyiaje mambo ya mwaka 47 jamani? Taarifa za haraka haraka zinasema Majizo tayari kashafuta posti kadhaa alizoposti akiwa na Lulu kwenye page yake ya Instagram, zikiwemo zile za anniversary pamoja na Woman Day. Hapa akaja akasema mtu yuko kwenye ndoa unaenda kuimba ili weje jamani, kama sio kuharibiana mipango tu. Mtu yuko kwenye ndoa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tatizo Eliza huwa anajirekodi akiimba nyimbo za Akiba tu, za Mondi haimbagi. Naona shida ndo ilianzia hapo, kwa sababu kwamba lijinga tu lile limekufa kimziki, limeanza kufanya ujinga. Kulikuwa na sababu gani ya kujimbisha upuuzi bila kujali wahusika watajisikiaje? Kadada ka watu kamepitia magumu, kamefurahi kidogo tu, yeye kaanza kuweka vikwazo, kwa sababu kwamba ameona wivu na hiyo ndoa, ila anasema Majizo hawezi kumwacha Lulu kisa huo utopolo. Kwa sababu kwamba Rayvanny sikatoka WCB, sema Diamond ndo hivyo alivyo. Yani hata Harmonize alisemaga kuhusu Sara kudeti na Mwarabu Fighter, mbona alivyotoka WCB ikawa kawaida tu, hana jipya. Kwa sababu kwamba kafuta kweli aise, haya mambo yanaumiza vichwa sana. Ngojea nibaki tu kwenye mpira kwanza, japo Chelsea nayo inanichanganya. Mwingine akaja akasema kwamba asingetakiwa kufuta, it means ndoa yake inasimamiwa na kuweka picha Insta na kufuta. Before marriage huwa kuna conversation zinafanyika. Sasa it means hawakuwahi kuwa kwenye talk. Anasema so sad ese. Anasema hivi ndivyo watu change kwa vitu vidogo tu bila kufikiria deeply. Inauma sana kwa kweli. Endapo Majizo atakuwa amefuta zile picha, nitamuona ni mtu mpuzi. Huyu ni maoni yake. Mwingine anasema kwamba Diamond jamani, mambo gani haya? Mwingine anasema kwamba kweli kabisa Diamond alikosa mistari kabisa hadi akaweka huu jamani. Kwa sababu kwamba kwani Elizabeth Michael ni Lulu peke yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba malipo ni hapa hapa Instagram. Wacha tusubiri kesho Diamond atamkuta. Kwa sababu kwamba subiri nihakikishe kwanza jamani. Kwa sababu kwamba hiyo ndo maana ya foa, it means fokonyoa kila kitu. Haya bwana. Kwamba hiyo ndo maana halisi ya foa, it means ni kufokonyoa kila kitu baba. Chochote kinachoonekana kwamba kinapaswa kuongelewa basi kinaongelewa kweli kweli pasavyo. Mwingine sasa kwamba inauma sana jamaa, inauma sana jamani. Jamaa alikula mzigo, Mondi si angenyamaza tu. Mwingine sasa kwamba mtu haya bwana. Hapo mwingine akaja akasema na WCB hawashindwi kitu, ukute clip ipo kweli, loading asilimia 76 kuvuja. Kwa sababu kwamba first of all, kwani walikuwa wapenzi. Hii pia sasa inanipa uvimbe fulani hivi. Kwa sababu kwamba Lulu naye atasema huyo Rayvanny hamjui, kama alivyosema hajui kupanda bodaboda. Haya bwana. Hapa anasema kwamba first of all, kwani walikuwa ni wapenzi. Watu wengi walikuwa wafahamu hilo swala. Inadaiwa kwamba mwanzo kabisa ni kwenye ile birthday ya Lulu ambayo alimwalika Rayvanny Vanny Boy.
Na Rayvanny akaja akaimbaimba pale na nini. So anadai kwamba baada ya pale ndo walienda kufanyaje, kunyanduana, lakini before hapo hakuna mazagamuano ambayo yalifanyika. Sasa Waswahili wa mambo wa ndani kabisa kutoka WCB, bosi wao kabisa mwenyewe anasema clip zipo. Je, siku zikivuja itakuwaje? Mwingine sasa kwamba hivi alikosa mashairi kabisa mengine, kwa sababu kwamba alafu wimbo katungiwa na mtu, ina maana alishindwa kabisa kuchuja mengine jamani. Sasa kaleta tatizo mtaa wa pili, kwa sababu kwamba da naye we naye unadakia visivyo kuhusu. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba lakini dhambi sana ise jamani, huwa hawamuonei huyu binti huruma, mitihani yote aliyopitia sasa hivi kapumzika kidogo tu, ameanza kumchafua kwa sababu kwamba EP ya uchambaji tupu. Anasema kaamua kuchukua kazi ya wambea. Hapa mwingine akasema kwamba nimeona kukafuta ndio baadhi ya picha aisee, nyie hapana. Mwingine sasa kwamba sasa Majizo kinachomfanya afute ni nini? Wasanii wamekaa kiuongo uongo tu. Kama alikesha Mlimani City usiku wa ndindindi na hatukuona hiyo michezo ya kurushiana mito, itakuja kuwa huu wimbo. Atulie na mke wake bwana. Kwamba Zuchu aliweza kuahidi mambo mengi sana, kwamba pale Mlimani City bwana kutakuwa na michezo tofauti tofauti, ikiwepo kurushiana mito, ikiwepo sijui nini, ikiwepo sijui nini nini, lakini mwisho wa siku haikufanyika. So huyu hapa anasema kwamba hawa wasanii wa WCB wamekaa kiongongo sana, kwa Majizo akae kwa kutulia, kwa sababu kwamba tulie atulie, anataka kuwapa ushindi wa chafu tu. Mbona mkewe hakufuta zake lilipokuja balaa na ndugu mtangazaji wake? Huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa Majizo aache upumbavu, mbona yeye yamesemwa mengine mengi tu na mkewe akawa strong. Hawa Wasafi ni washenzi sana, nimewachukia. Anasema kwa nini hawamuachi huyu binti atulie jamani, japo kidogo tu. Watu bwana wanajaribu kumuonea sana huruma Lulu na kuona ni mtu ambaye kaonewa sana. Diamond kuimba ule wimbo kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa, au sio? Na mtu ambaye pia akapitia mitihani mingi, so asivyo anatakiwa ajipumzisha, lakini ndo hivyo, mengine anaibuka tena. Wewe sijui una maoni gani bwana? Comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.